Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uzima na kutuwezesha kukutana siku ya leo, siku muhimu ambayo tumeona tuipange kwa ajili ya kukutana na wazee wetu ili tuweze kuchuma busara, hekima zao na uzoefu wao katika kuendelea kuimarisha ustawi wa mkoa wetu wa Iringa. Nawakaribisha kwa heshima kubwa katika kikao hiki muhimu chenye lengo la kusikilizana, kubadilishana uzoefu na kupokea ushauri wenu kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu na watu wake kwa ujumla. Ndugu wazee wetu wa mkoa wa Iringa, wazee ni hazina ya hekima, maadili na historia ya jamii yetu. Serikali inatambua mchango mkubwa ambao mmeendelea kuutoa katika kujenga amani, mshikamano, maendeleo, kulinda maadili na kuchochea ukuaji wa utamaduni wetu na kuutangaza mkoa wetu. Leo tumekutana si kwa ajili ya maelekezo mengi wala hotuba, bali zaidi kuwasikiliza ninyi ili mawazo na busara zenu ziendelee kutuimarisha na kuujenga mkoa wetu. Ndugu wazee wetu wa mkoa wa Iringa, katika kipindi hiki mkoa wetu umekuwa ukikabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kuamini kwamba kupitia mipango ya serikali, maono ya viongozi wetu na busara za wazee tunaweza tukaendelea kuwa na mikakati bora ya kuweza kuvuka. Ziko baadhi ya changamoto katika eneo la ukatili dhidi ya watoto, wanawake, wanaume, wazee na ukatili mwingine wa jumla ambao mmekuwa mkiusikia kwenye vyombo vya habari. Aidha, kuna mabadiliko yanayoathiri malezi na makuzi ya watoto pamoja na mwenendo wa vijana wetu katika jamii. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunarudisha misingi ya maadili, uwajibikaji wa familia na ushirikiano wa jamii katika kumlea mtoto ili mwisho wa siku tupate vijana walio bora na hatimaye wazee wenye hekima watakaolifaa taifa ya miaka ijayo. Vile vile tunapaswa kuendelea kulinda na kuthamini tamaduni zetu nzuri za mkoa wetu wa Iringa ambazo zimeendelea kujenga umoja wetu na kututangaza vyema katika taifa letu na dunia kwa ujumla. Lakini pia kuendelea kujenga umoja na mshikamano kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo ili kuwa na taifa moja linaloamini katika umoja na mshikamano. Lakini pia ndugu wazee, tamaduni zetu zinapaswa kuwa daraja la kuwafundisha vijana wetu uzalendo, kuheshimu utu wa wengine, kufanya kazi kwa bidii na kuishi kwa maadili mema ndani ya jamii yao. Ndugu wazee, maisha baada ya kustaafu yanapaswa kuwa ya heshima na utu. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuboresha ustawi wa wazee, kuhakikisha wanapata huduma stahiki na kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo kama washauri wa jamii ambao wanategemewa kama tunavyofanya sasa. Kwa upande wa vijana wetu wa kiume na wa kike, tunahitaji kujenga kizazi kinachopenda elimu, kazi, ubunifu, uadilifu na matumizi sahihi ya teknolojia. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo wanahitaji malezi yanayowawezesha kuwa raia wema wenye maadili, wanaojitambua na wanaochangia maendeleo ya taifa lao. Na hakuna shaka kwamba wazee wa kesho ni maandalizi bora ya vijana wa leo. Kwa ni mategemeo yetu kwamba tukiendelea kuwatumia wazee ipasavyo kwa sasa, watatusaidia kuandaa vizuri vijana wa sasa ambao watakuwa ni wazee wa vizazi vinavyokuja. Ndugu wazee wangu, naomba pia ikumbukwe kwamba ni kwa nini tunaendelea kukutana na nyinyi kuzungumza. Tunaendelea kufahamu kwamba hekima zenu, busara zenu, uzoefu wenu una mchango mkubwa katika mipango bora, ufuatiliaji, usimamizi, uendeshaji na utoaji wa maamuzi katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunategemea sana uzoefu wenu ukizingatia kwamba wengi wenu mmepata nafasi ya kutumikia taifa hili kwenye maeneo mbalimbali. Wapo ambao mmelitumikia kama watumishi, wapo ambao mmelitumikia kama viongozi, wapo ambao mmelitumikia kama watendaji, na kila mmoja kwa capacity yake anao uzoefu ambao tukiutumia vizuri mkoa wetu utaendelea kwenda vizuri.